Naam, hujambo mwanaspoti na karibu ni kupakulie yale yanayojiri viwanjani. Hizi ni habari za spoti. Jina langu ni Kamau Waithaka. Tunaanza na michezo ya shule za upili ambapo kanda hii ya Bonde la Ufa timu kutoka kaunti zote zimewasili maeneo ya Nyahururu katika kaunti ya Laikipia. Mashindano hayo yataanza kesho huku hafla ya ufunguzi ikitarajiwa kuanza saa 8 mchana wa leo. Mashindano hayo yatachezwa kwa siku 6 kuanzia kesho na kumalizika tarehe 24. Na tungali kwenye michezo ya shule za upili, rufaa ya shule ya upili ya Kakamega dhidi ya Musingu kwa madai ya kumchezesha mchezaji asiyestahili dhidi ya kikosi chao kwenye mechi ya nusu fainali kati ya pande hizo mbili imetupiliwa mbali. Musingu ilishinda mchuano huo kupitia mikwaju ya penati baada ya kutoka sare muda wa kawaida na kushinda fainali Shanderema. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya volleyball Paul Bitok amesema kuwa Malkia Strikers watatumia uzoefu wa wachezaji wao wa nyumbani na wale wa kigeni kuishinda Cameroon katika kusaka tiketi ya michezo ya Olimpiki ya mwaka ujao mjini Paris. Michuano ya mataifa ya Afrika imeratibiwa kufanyika katika mji mkuu wa Yaounde nchini Cameroon kuanzia Agosti 5 hadi 18. Washindi wa shindano hilo watapata nafasi ya kipekee kwenye michezo ya Olimpiki mwaka ujao. Tofauti na miaka ya awali, wakati huu hakuna mechi za kufuzu. Mnamo mwaka wa 2020 Malkia Strikers waliishinda Cameroon katika uwanja wao wa nyumbani kwenye mechi za kufuzu na kurejea kwenye michezo ya Olimpiki baada ya kuwa nje kwa zaidi ya miaka 16. Na kwenye ulingo wa riadha, bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola kwa mita 100 Ferdinand Omanyala anaelekea barani Ulaya wiki hii kushiriki kwenye makala mawili tofauti, huku maandalizi ya mashindano ya dunia yakishika kasi. Mshikilizi huyo wa rekodi ya Afrika alitangaza kuwa atashindana kwenye mbio za Hercules huko Fontvieille mjini Monaco siku ya Ijumaa kabla ya kuelekea kwenye mbio za Josklof nchini Austria mnamo tarehe 29 mwezi huu. Na kwenye ligi kuu ya humu nchini ya FKF, timu ya Kakamega Homeboyz wamewaachilia wachezaji wao watano. Watano hao ni kipa Steven Otieno, beki wa kushoto Hilary Wandera, beki wa kulia Dennis Shikai, mshambulizi Michael Karamor na winga Michael Isambwa. Kadhalika, wachezaji zaidi wanatarajiwa kuondoka katika kikosi cha Kakamega Homeboyz. Na huku zikiwa zimesalia siku 2 kombe la dunia la wanawake kuanza, Lucy Bronze anaamini kuwa Uingereza ina uwezo wa kushinda kombe la dunia la mwaka huu. Kombe hilo linatarajiwa kuanza siku ya Alhamis katika nchi za Australia na New Zealand. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ameshiriki nusu fainali tano katika vipute vitano vikubwa pamoja na kombe la Euro la mwaka jana, na anatumai kikosi hicho kina uwezo wa kupiga hatua moja bora zaidi na kutoa taji hilo mara hii. Na tuhitimishe kwa kukupia jicho habari na tetezi za uhamisho, na ni kuwa Juan Cuadrado atafanyiwa vipimo vya afya kama mchezaji mpya wa Inter Milan. Cuadrado anajiunga na klabu ya Inter Milan kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hii ni baada ya kukataa ofa kutoka kwa vilabu vya ligi ya Saudi Arabia. Na kulingana na shirika la habari la Sky Sport ni kuwa rais wa PSG atafanya mazungumzo na mshambulizi wa Ufaransa Kylian Mbappe kwa mara ya kwanza tangu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 kutuma barua kwa klabu hiyo akisema hataongeza mkataba wake nao hadi mwisho wa msimu ujao. Na mwisho ni kuwa mshambulizi wa Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 25 anatazamiwa kusaini mkataba mpya wa miaka 5 na United hadi mwaka wa 2028. Aidha, mkataba huo utamfanya Rashford kupokea mshahara wa pauni 325,000 kwa wiki. Na kufikia hapo sina budi ila kuhitimisha habari za michezo. Kwa mengi zaidi zidi kutegea upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka, kwa heri.